Gada, ni vigumu kumpata mtu mwenye mapenzi ya kweli na yule atakayekuwa tayari kukupenda. Hivyo nafasi inavyotokea si busara kuichezea.
Unamaanisha nini?
Gada, tambua ulimwengu tunaoishi una mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza ni kumpata umpendaye, la pili ni kumpata atakayekupenda, na la mwisho ambalo ni kubwa kuliko yote ni jambo la kwanza na la pili kuungana pamoja.
Unamaanisha iko unachokiongea?
Ndiyo, na wala si utani tena, namaanisha kutoka ndani ya moyo wangu.
Lakini si mke wa mtu.
Cha mtu uliwa na mtu, chuma pekee ndio uliwa na kutu. Naomba simu yako.
Chozi langu la samaki limesafirishwa na maji, yani kabisa haunitaki mimi nanyong'onyea. Naisi sina bahati, umeacha gari nilopaki, ukakubali mshikaki, mwisho katembea. Mwenzako bado na kukumbuka, muda bado wa kukusahau, na namba zako mie sijazifuta hata kama nionyesha dharau. Kila siku kujitambulisha hadi najuta eti umenisahau. Wenye pesa wamekupandisha nami umenishusha, sasa umepanda dau. Ah, dadeki. Hii kazi lazima nitoboe dadeki. Ukiniangalia hivyo unaweza kusema je, Melody au Rayvanny. Hii inatoboa. Naingia mjini mara oh, Yuba yupo mjini sasa hivi, afu wale wote walionikataa ndo wanaona kwenye TV ile, mara Yuba ameshatoboa wanangu. Du. Udadeki watanikoma, watanikoma. Naingia mtaani hapa na ndinga udadeki nabadilisha mazingira. Au unasemaje blaza? Kaka, naenda kuwa msanii mkubwa siku si nyingi. Hii kazi ya kwenda mjini. Amini kaka.
Usiwaze safari yako ya kwenda mjini tu mdogo wangu. Waza na safari yako ya mwisho ya kwenda kukutana na Mola wako. Unapambana kuipamba dunia, nayo itakupamba.
Sasa maneno gani unazungumza kaka? Unaacha kunipa moyo, unaanza kunikashifu. Nyinyi ndio watu ambao hamfurahii mafanikio ya ndugu zenu.
Sahihi, na wala sio utani. Mpende nduguyo kama unavyojipenda mwenyewe, kitu ambacho hakiwezekani kwa wanadamu wa sasa. Na ukitaka kuonekana mbaya, ongea ukweli, maana ukweli unauma japokuwa hauna meno. Unapambana kuumiza kichwa kuandika mashairi, na kifuani hauna haya hata moja. Unategemea mashairi ya kishenzi ukamwimbia Mwenyezi Mungu kesho ahera, eh? Hautosalimika mdogo wangu. Pata muda wa kuongea na Mola wako.
Mije, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na mambo mengi tunasaidiana. Mimi kuna mambo yananiumiza na nimeamua nifanye maamuzi yaliyokuwa sahihi kwangu.
Ni jambo gani linakuumiza na umechukua maamuzi gani?
Tabia za mke wangu zimenishinda na nimeamua rudi kwanza kwao, ili akirudi tena kwangu huenda inawezekana atajirekebisha.
Umemtoa kwao ana tabia hizo, na leo mrudishe tena kwao? Utegemee tabia hizo hizo zibadilike? Unajua Fizo, muda mwingine macho hatudanganya. Tunakuwa tunajipa imani ya kwamba akiwa ndoani atatulia. Wengine wanakuwa na tabia za kurithi. Tafuta namna ya kumweka sawa mkeo, lakini usimrudishe kwao.
Kama itawezekana akaongea na ndugu yake.
Nani? Shaibu? Ndugu yangu yule ampendi hata kidogo shemeji yake.
Kama ndio hivyo, hapo pana jambo. Muulize ndugu yako kwa uzuri. Haiwezekani wachukiane pasipokuwa na sababu.
Hilo kweli. Ngoja nifanye utafiti. Bana, mimi sina mengi. Acha niende.
Ah, unaondokaje wakati shemeji yako anaandaa mboga? Upike ugali tule ndio uondoke vizuri.
Asanteni sana jamani, nitakula siku nyingine.
Vibaya hivyo mume wangu.
Nini tena mke wangu?
Hata kumsindikiza kidogo mwenzako.
Kweli eh? Ila basi, sameshaenda, fanya haraka njaa na nyuma.
Salamu alaikum mke wangu.
Wa alaikum salam. Jamani mume wangu.
Ah, kaa hapo kwanza usuri.
Ujue najisikia vibaya. Wakipita wenzako hapo utajisikiaje mume wangu?
Mke wangu, haki yako kwangu mimi kunizalia tu basi. Hizi kazi zingine kwa kufanya ni mimi. Unajua mambo mengi tunayajua, lakini tunayapinga tu. Na mtu asiyekuwa na elimu atatafasiri vile anavyojua yeye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu.
Asante shehe wangu.
Karibu.
Haya. Basi wangu mimi nakuacha nikuja kusalimia tu kidogo.
Karibu kabisa.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Acha bwana. Unanitia aibu mume wangu.
Mwenyezi Mungu anatutaka tuonee huruma wake zetu. Mimi nakuonea huruma mke wangu. Ndio maana nafanya kazi za hapa nyumbani. Siogopi mtu atasema nini. Kwa kuogopa ni Mwenyezi Mungu tu.
Najiona mwenye bahati kuolewa na mwanaume mwenye msimamo wa dini. Nakupenda sana mume wangu.
Mume wako yuko wapi?
Hayupo. Na unapozungumza na mimi usipende kumtaja huyo mume wangu. Achana naye huyo kibwengo.
Sawa mpenzi, niambie.
Mpenzi, imani hufanya mambo yote yawezekane. Matumaini hufufua yaliyopoteza uhai. Lakini mapenzi hufanya mambo yote kuonekana kuwa mazuri. Sina linalonihuzunisha maishani mwangu kwa kuwa tunapendana.
Nakupenda pia mpenzi. Sasa lini utanitembelea?
Kesho nitakuja kwako mpenzi, usijali.